Si mnakumbuka Yesu alifufua? Si mnakumbuka Yesu alifanya matendo makubwa? Wakati huo bado. Wangapi wanaamini? Bwana asifiwe. Amina, amina. Hivi mnadhani kuna vitu tunajifunza muhimu sana wakati wa ukombozi wa mwanadamu bado. Wakati huo Roho Mtakatifu bado alikuwa kwa kabila moja la Lawi. Kama mnakumbuka, alikuwa kwa kabila moja la Lawi, hajaingia kwa watu wote. Sikiliza, Pasaka ilipoingia, pazia la hekalu lilipasuka. Bwana asifiwe. Ilipopasuka tunapata ukuhani wa watu wote. Ndio hapo Wairaki wanapata wokovu, Wapare wanapata wokovu, Wachaga wanapata wokovu, makabila yote wanapata wokovu. Wakati huo, kabla ya hapo wokovu ulikuwa kwa Wayahudi peke yao, ukuhani ulikuwa kwa Walawi peke yao. Kabla ya Pasaka ukuhani ulikuwa kwa kabila moja. Yesu alipopanda msalabani, saa hiyo hiyo watu wote wakaingia madhabahuni, watu wote wakaingia. Saa hiyo hiyo ilipofika mahali ikawa baada ya siku 50, Roho Mtakatifu akaacha kukaa kwa kabila moja, akasambaa kwa makabila yote. Watu wa lugha zote wakaongea lugha wasioijua. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu ukashuka kwa kila mmoja. Na mimi natamani ufahamu huo uwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Waliokombolewa kwa msalaba wa Kristo, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kama kuna mahali ambapo tunatakiwa tuende kwa shetani kifua mbele, ngoja nikusaidie kitu. Ndiyo, tunafundisha masomo ya ukombozi wa familia, laana mbalimbali, ndiyo, lakini pasipo msalaba wa Kristo tunarudia pale pale. Tuelewane tu hivyo. Bwana asifiwe. Sasa mimi sitafuti umaarufu wote kwenye matatizo yako. Mimi nataka upate ufahamu wa Roho Mtakatifu, ikiwezekana uniache kujua, ujue kuliko mimi, uende viwango vya Kristo kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Ngoja. Shetani anatumia mambo mangapi? Mawili: ujinga wetu na upumbavu wetu. Kutokujua Yesu alifanya nini msalabani. Hicho ndicho anachonyanyasa nayo. Lakini kwa Mkristo aliyejua kazi ya msalaba, hasumbuliwi na mizimu ya kwao, hasumbuliwi na laana ya kwao. Lakini kwa sababu hatujui, ndio kila siku tunafuatiliwa. Lakini tukishajua aliyoyafanya Kristo msalabani, hatuteswi na laana kabisa. Mimi naongea, mimi ni mtumishi, nafundisha pia saa zingine hayo masomo ya laana, lakini mimi kati ya vitu ambavyo navikataa nafundisha, lakini nachofundisha wewe ujue ya kwamba msalaba umekutoa kwenye laana. Bwana asifiwe. Amina, amina. Si Paulo anaeleza kwa Wagalatia, anaeleza kazi alichokwenda kufanya. Kwa nini sisi tulipotenda dhambi tulikuwa chini ya laana? Tulikuwa chini ya laana. Sikilizeni nikwambie, kama sio kurudia makosa na kurudi kwenye makosa, sisi hatuko chini ya laana. Tatizo ni kwamba tunarudi kwenye nini? Kwenye makosa. Kama tusingerudi kwenye makosa, hatuko kwenye laana. Kwa nini nasema hivi? Anasema hivi, amelaaniwa kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwae msalabani. Kwa hiyo Kristo aliwekwa msalabani ili sisi tunayemwamini yeye amechukua laana yetu. Hiyo ndo kazi ya msalaba. Bwana asifiwe. Si amesema hapa aliyetenda dhambi kwenye Kumbukumbu la Torati alitakiwa kufanyaje? Kwenda kwenye msalaba, kwa sababu imeandikwa amelaaniwa aangikwae msalabani. Na vile vile Yesu, wale waliokuwa wanaadhibiwa Agano la Kale, ndivyo Yesu alivyoadhibiwa. Saa 12 kabla ya Sabato kuingia, Yesu alishushwa msalabani. Si mnaona hicho kitu? Vile vile. Na Yesu hakwenda kwa ajili yako, alienda kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndani yangu nasikia fahari kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Bwana asifiwe. Ndani yangu nasikia fahari kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Kwa nini? Najivunia msalaba. Hata kama watu wengine wamesema msalaba hauna maana, wao waliujua msalaba wa Agano la Kale. Kuna watu wanapinga, wanasema msalaba hauna maana, msalaba ulikuwa kwa Agano la Kale. Wao waliangalia shilingi upande mmoja, mimi naangalia upande wa pili. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kama Yesu alienda kwa ajili ya dhambi yangu, ni kafara kwa ajili ya dhambi yangu. Ndio Isaya anasema yeye ni sadaka kwa ajili yetu, dhabihu ya dhambi ya kwangu. Alienda msalabani. Lazima nitafika mahali nitautukuza msalaba wa Kristo, maana umenikomboa. Sio msalaba wa nyang'anyi, msalaba wa Kristo nitautukuza, kwa sababu katika msalaba wa Kristo ndio laana ya kwa Bagari iliondokea pale, laana ya Ukwaile iliondokea pale, laana ya makabila 100 na kitu ya Tanzania iliishia pale. Kwa nini tusiseme Tunajivunia msalaba wa Kristo uliotukomboa, na iwe kwako katika jina la Yesu.